Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mandara, katika moja ya interview ulionekana unalia, unasikitika na uongozi wa klabu ya Simba mkisema mnaonewa kuhusiana na dabi kuahirishwa. Mandara.
Kuonewa kweli hawezi kuficha. Ujue uzuri mpira ni mchezo wa wazi, pia kuna baadhi ya matokeo yanatokea tunayaona kama hivi, si ndio? Hatuwezi kuficha, ila kuna muda utalia, kilio kitarudi, itabidi tu ukae ukubaliane na matokeo, maisha yaende. Lakini ukweli ukiangalia katika hili swala, kama kweli tuliamua kutafuta usawa, huu sio usawa, si ndio? Simba alikuwa na matakwa yake, kitu ambacho anachokitaka, Yanga alikuwa na matakwa yake. Kwa hiyo kama tulitaka tutafute balance, kuna balance tungeitafuta tofauti na balance iliyotoka. Kwa sababu gani? Ukiangalia matakwa ya Yanga walitoa vitu ambavyo watu wajiuzuru, si ndio? Fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru. Ukiangalia Simba walisimamia msimamo wao tarehe 15 sisi tunacheza nini? Dabi, mpaka taarifa kwa umma ilitolewa. Kwa hiyo pale kuna upande wa Simba wana matakwa yao, sisi tuna matakwa yetu. Kwa hiyo kulitakiwa kama kweli balance itakuwa ifanyike, ifanyike kweli balance. Lakini kwa maamuzi yaliyotoka, kiukweli tukiacha unafiki, haya maamuzi wana Simba wameumia. Mimi mwenyewe mmoja hapo nimeumia sana, sio mimi peke yangu. Wana Simba wengi wameumia, na ndio maana unaona asilimia kubwa wana Simba wengi wanaoshindikiza uongozi kwamba hii mechi tusicheze. Kama hujui, inawezekana uongozi wa Simba unataka mechi tucheze, na inawezekana hapo tayari, lakini wanachama, mashabiki wa Simba asilimia kubwa wanashindikiza hii mechi wasicheze. Sisi tuna mafans zetu tunaona. Labda mimi naweza ngaingia TikTok live, kila comment ikija tusicheze hatucheze, unaona kabisa wana Simba wengi hawajafiki na matokeo. Kwa nini wanasema tusicheze? Labda muelewe wana mashabiki wa Simba. Wana Simba sio kama wanaegomea mechi. Mashabiki ndio walitaka dabi. Ndio kwa wanaambia Yanga mtacheza, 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 mtacheza. Ila kuna sababu mashabiki wanasema tusicheze. Kuna jicho wanaliangalia, lazima mlielewe. Hebu imagine, hebu angalia haya maamuzi Yanga mwafeva wao kila upande. Mpaka sasa hivi wanatamba kina Kizinga, kina nani? Oh, Yanga si ndio wakubwa. Hii ndio Yanga ndio kubwa. Kwa hiyo kuna maamuzi ya mwafeva yao. Hebu waza tena tukacheza dabi tarehe 25. Waza tena, shabiki wa Simba, hebu waza. Shabani mpira pesa, hebu waza kwanza kikitu. Waza, maka wao wanasharadia tucheze mechi. Wanatutoa sisi akili. Wanatutoa sisi ubongo, hatuna akili. Hebu vuta picha hapo ulipo. Hebu waza tu. Yanga anakubaliwa kila kitu. Matakwa yake yote yamekubaliwa. Takwa la Simba limevunjwa, limefutwa la tarehe 15 ambayo ilikuwa ndo muhimili wetu, ndo sehemu yetu tunaipigia kelele tarehe 15 lazima mtakuja, kwa viboko mtacheza. Limefutwa, maamuzi ya Yanga yote yamechukuliwa. Hebu waza, twende tukacheza dabi tarehe 25, imetokea Simba tumefungwa. Tutakuwa kwenye hali gani? Yanga wanakuwa kwenye hali gani? Yaani tumekosa ubingwa. Tumefungwa na Yanga. Matakwa ya Yanga yamesikilizwa, Yanga atajionaje? Hivi mshawahi kufikiria kwa kitu? Sababu kubwa mashabiki wa Simba kuigomea hii mechi, matakwa ya Yanga yote kusikilizwa. Sio kama watu wanaogopa Yanga, sio kama watu hawataki mechi. Watu wana matakwa ya Yanga yote kusikilizwa. Mimi nakwambia ukweli, mimi sifichi. Ikitokea tumeenda kucheza dabi,
Tena?
Narudia, sifichi. Simba ikitokea tunaenda kucheza sisi dabi, Simba Sports tunaenda kucheza sisi dabi, na ikitokea Yanga ameshinda game, msimu ujao Simba kazi tunayo, kuanzia viongozi na mgogoro utaanzia hapo. Narudia, ikitokea hii tarehe tunaenda kucheza tarehe 25, Mungu atusaidie hii mechi sisi tushinde, lakini tukifungwa hii mechi, msimu ujao kazi itakuwepo. Sisi Yanga atakuja kuongea kwamba matakwa wamesikilizwa, wametufunga, wamechukua ubingwa. Kwa nini singetafutwa balance? Eti Haya maamuzi yaliyotoka, kwa nini wasingekaa kutafuta balance?
balance gani mnaitaka?
Sawa, mmekuja Simba na Yanga kuna mgogoro. Wewe unasema unacheza, wewe unasema hatuchezi. Wewe unacheza tarehe 15 hatuchezi. Ah, Simba matakwa yako nini? Simba matakwa yetu tarehe 15 dabi ichezwe. Yanga matakwa yako nini? Matakwa yangu mimi fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru, na tarehe 15 sasa tuitaki ichezwe. Haya, wewe tunakupa moja na tunampa moja. Kichagua Yanga. Wewe una matakwa mengi, chagua. Kama tutapeleka mechi tarehe unaitaka wewe. Kama tutapeleka mechi tarehe unaitaka wewe, ajiuzuru mtu. Umeona hivyo kwa balance? Au kama unataka tarehe ibadilishwe, Isiwe hii mtu ajiuzuru. Au kama anataka watu wajiuzuru, dabi ukacheza tarehe 15. Yaani hapo ingekuwa imeleta balance kwamba Simba kasikilizwa, Yanga kafanya nini? Kasikilizwa. Mashabiki unaweka katika nini? Usawa. Na ndio maana huyu amini maneno ninakwambia mimi wadogo zangu. Kabla ya taarifa kutolewa siku watu wa kujiuzuru, ilitoka taarifa ya Yanga kukubali kucheza dabi. Mashabiki wa Simba walifurahi, mimi mwenyewe nilitengeneza clip ya kufurahi. Unaikumbuka ile clip mimi nafurahi?
Nakumbuka.
Kwamba mmekataa, mmekuja tutacheza tarehe 25 kwa sababu matakwa ya Yanga kusikilizwa. Dabi kwa imepelekwa mbele, lakini matakwa ya Yanga hajasikilizwa. Kilichokuja kuwavunja nguvu mashabiki wa Simba, matakwa ya Yanga yote kusikilizwa. Kwa hiyo Yanga yeye ndio mwenye kauli katika mpira Tanzania. Ikitokea Simba tukaenda kucheza mechi, mashabiki tutaenda kwa wale upande.
Ikitokea
Tumeenda kucheza mechi, tutaenda kucheza huku leo zinatuuma. Naomba, hii naomba, hii ni ombi. Hili ni ombi. Naomba uongozi wa Simba. Naomba uongozi wa Simba. Sisi Simba mmetufundisha kufuata mwongozo wa klabu. Si ndio? Dogo nisikilize.
Nakusikiliza.
Simba tumefundishwa kufuata mwongozo wa klabu. Sisi hatujazoea kujipangia maamuzi yetu sisi binafsi, yani private maamuzi yetu. Simba kama tunaenda kuicheza hii mechi, klabu ya Simba, viongozi wa Simba, toeni taarifa kwa wanachama na mashabiki, tunaenda kucheza mechi ya tarehe ngapi? 25. Sio mnatuandikia mafumbo kwenye mitandao. Yaani sasa hivi viongozi wa Simba wanaandika mafumbo. Ongeeni, kubalini tunaenda kucheza mechi. Mnapokubali kucheza mechi tarehe 25 hamuipromote game, ila mnaweka usawa mashabiki tuwe level moja wote. Sasa hivi mashabiki wa Simba tumegawanyika. Kuna wanaokubali kucheza dabi tarehe 25, kuna wanaopinga tucheze tarehe 25. Tuwe na kauli moja ya klabu. Kama Nisikilize, mimi sio nipo wapi.
Wapi Mandala?
Shabiki wa Simba wote wanaojitambua anaenda na ile barua ya mwisho ya klabu. Nisikilize. Shabiki wote wa Simba wa kujitambua anaenda na kauli ya klabu. Nikuulize swali rahisi. Mimi shabiki wa bodi ya ligi, mimi shabiki wa TFF, mimi shabiki wa Yanga, shabiki wa timu gani? Wa Simba. Naangalia peji gani taarifa kwa umma ya Simba, bodi ya ligi au Yanga? Naangalia taarifa gani? Ya Simba. Taarifa ya Simba ya mwisho ipi? Taarifa ya mwisho ya Simba ipi?
Tarehe 15 mechi.
Na isipocheza tarehe 15 Hakuna nini?
Hakuna mechi.
Mechi. Je, ikitokea mimi niongee nizungumze kwenye vyombo vya habari kwamba mechi ipo tarehe 25, wanashabiki twendeni taifa, wakati klabu haijatoa hiyo taarifa. Tuongee tu kwa fakti, nithibitishe. Unajua sisi hatuna jizarau. Sisi kuna watu wengi wanatusikiliza na tuangalia sisi nyuma yetu. Sisi tunapo nafasi ya kuzungumza kwenye vyombo vya habari hivi, watu wengi wanatufuatilia. Ninapokuja kuthibitisha wana Simba, twendeni kuna game tarehe 25. Kumbe klabu mechi imegomea. Nikija kuulizwa mimi taarifa ya kwenda mechi kupeleka wametoa wapi? Mimi ninapokuitoa taarifa. Taarifa mimi ninapokuitoa, Simba imethibitisha saa ngapi na kucheza mechi? Wewe uliona Simba imethibitisha?
Simba sio wamekaa kimya kwa sababu ya taarifa ya bodi ya ligi.
Nimerudia tena. Mimi leo nitoke mbele ya vyombo vya habari niseme dabi tarehe 25 ipo. Alafu kesho niojiwe niitwe na Mangungu taarifa ya kusema dabi tarehe 25 ipo, umeitoa wapi? Mimi nitajibu nini?
Kwa mantiki hiyo unawasubiri viongozi wa Simba.
Nikisema sichezi, yaani ninaweza kusema game hatuchezi. Kwa nini mashabiki wa Simba wana kiburi wanasema hatuchezi game? Unajua kwa nini? Ukimhoji kwa nini unasema ucheze, anakuambia kasoma taarifa ya Simba tarehe 12. Ipo taarifa kugomea mechi? Ipo hamna?
Ipo.
Wewe acha, ipo hamna taarifa?
Ipo.
Hapo unaelewa vizuri. Mimi nikisema sichezi, ukija kunioji na kwambia kasome taarifa ya Simba tarehe 12 nasemaje?
Lakini tuliona picha mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, viongozi wa Yanga na pamoja viongozi wa Simba. Simba akiwakilishwa na Murtaza Mangungu pamoja na Mzee Hassan Dalali.
Hilo ndio kosa yenu waandishi. Waandishi ndio kosa yenu. Msiharibu mpira Tanzania. Msiharibu mpira Tanzania. Kwa hiyo Mama Samia akikutana na viongozi ndio anakuongelea dabi.
Kwa hiyo Mama Samia kutana na viongozi tukagairisha mechi.
Mandala nje na hapo.
Oh, ngoja nawauliza maswali nyinyi waandishi, leo mpo hapa. Kwa hiyo Mama Samia kutana na viongozi wa Simba ndo kagairisha dabi au kaenda kuongelea mpira? Mama Samia ni rais wa Tanzania, ana uwezo kukutana na mtu yoyote akaongea masuala ya kisiasa ya kimaisha. Mama Samia hajagairisha mechi, yule rais wa nchi. Mama Samia kuongelea mpira.
Mechi kairisha nani?
Bodi ya ligi ndio amegairisha mechi.
Bodi ya ligi wametoa tarehe nyingine, hawajaahirisha mechi.
Bodi ya ligi mwandishi, msipotoshe umma. Wewe ni msikia Mama Samia? Ah, wewe ni msikia Mama Samia, ngoja nionyeshe clip. Mama Samia anasema mechi nimepeleka mbele. Unayo? Wewe unayo? Una clip kunionyesha rais wa nchi kasema mechi iende mbele, unayo?
Haipo.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.